Nilikuona kwanza, moyo ukadunda. Tabasamu lako lilinifanya niamini. Ahadi zako zilikuwa kama ndoto, lakini mwisho wake ni
Ule aventurier na mwacha pale.
Iko pale.
Ndio vile. Nakwambia hivi. Ule aventurier ule kama ulikutaniaka wapi? Hmm? Yuko aventurier, ngoja nikuoneshe, yuko tuka tuma tu chéri hivi. Kabisa ule master ule utazania hata tu chéri tumwa tuko na ukimwi hata hivi. Hmm? Ona tule tu chéri. Ona. Ona tu chéri tu wanatoka nato. Hmm? Situweza fika hata kuonesha bure sheria yangu. Achana na ule aventurier ule. Achana na wewe. Bon, ona sasa tuingie kwa mshamba isa twende tuongelewa mwa vitu vingine salo ipashi sikia.
Twende.
Mwa vitu vingine ile. Ah. Wewe wasani ayiwa.
Halo.
Nilikuona kwanza, moyo ukadunda. Tabasamu lako lilinifanya niamini. Ahadi zako zilikuwa kama ndoto, lakini mwisho wake ni machozi tu. Nilijitoa kwako bila kujisitiri, nikakupa moyo wangu wote.
Sophie, kwa nini uliniumiza? Nilikuwa wako, lakini hukujali. Mapenzi yetu yamekuwa maumivu. Sasa nalia peke yangu gizani.
Kaka makuta naanguka.
Samuel, sikujua ningekuumiza, nilikuwa na hofu moyoni mwangu. Nilijaribu kupenda kwa dhati, lakini sikujua jinsi ya kubaki. Nilichanganyikiwa na dunia, nikapotea bila kujua njia.
Sophie, nakona nabadilika masiku. Juu ya Faide.
Sijue jua nini lakini santima yangu inabadilika.
Ehe. Sophie, fanya angalisho kucheza na kwa mtu na lumaka. Ehe. Sikukuti.
Sasa rafiki yangu nakusikia.
Mhm.
Oh, mon cher, karibu sana.
Asante.
Karibu hapa njo kazi ndio kwenye natumikaka.
Naona hapo fasi ya bien kabisa.
Ndio, ndio.
Sino habari ya masiku tena.
No, masiku ni kawaida, masiku uko bien. Naendelea poa, sijui hali yako tu uko je?
Ah, hali yangu iko salama kabisa. Tunajua tena kuko tia kuambia hii habari.
Habari gani?
Kwa dada umani nilishampenda sana.
Amba
Nishakuwa na sheria mpya.
Amuke kabisa.
Jina yake Sophie.
Ushampenda sana.
Ah, hapana ile sauti.
Wewe unapenda sana maana ni chérie moya ya kitoko.
Tena nishatoka naye mafazi mama tulipenda tembea, tukaenda na enjoy.
Wa bien. Ah. Kweli.
Nionyeshe foto yake.
Eh, nionyeshe.
Ukisema unaweza muyua hata.
Tumeone kwanza. Wewe unapenda sana.
Yeye yeah.
Eh. Sophie, Sophie ndio jina yake.
Ndio jina yake Sophie.
Ile sura ile.
Wapasha muyua je pense parce que yeye hana hata mbali.
Ngoja, ngoja, ngoja.
Ah.
Sophie, zoom kidogo tu.
Yeah.
Voilà, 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 namuona.
Unamuona?
Ndio fille, je me souviens.
Mm.
Kwa siku moja nilikuwa natoka ku faculté. Sasa nilikuwa naenda kunyumba nikasimama quelque part hivi. Bon. Sasa fille alikuwa kama mwa garçon chini. Mais en bref, mon cher le fille ni acha mtu infidèle kwako. C'est vrai.
Haizi kuwa infidèle.
Infidèle yule fille.
Eh, iko infidèle kwangu?
Ndio.
Ah, no.
Nimkutaka kuna garçon moya chini quelque part kwa banana la vida vile sinayo. Ndio Sophie mimi namuiwa namuona ile siku. Je me souviens, ndio fille.
Ah, no. Sophie huyu mtoto huyu ananipenda. Donc haizi nifanyia hata mabaya ya vile. Donc je ne pense pas kama anaweza penda, anaweza kuwa na mwingine mwanaume zaidi yangu.
C'est vrai. Uko siri aliyoko naongea. Uko siri.
Donc niko sûr par rapport na comportement yake na vile niko na yeye nilikuwa tembea na yeye presque par ona mwanamke mwenye niko infidèle haitikali kutembea na mwanaume mafazi mingi parce que niko wazia batamkuta.
Maana ni sadiki. Au ni Mm.
Mais yeye kuna andika
Mbali mbali sana. Kweli uko mbali.
mbali
Maana wanatia tu confiance tu pusha zama mapenzi tu unazama.
tena haina ile sauti.
Yeah. Basi ufio mimi nakwambia réalité nilimkutaka. Utaregretter siku moja.
Haizi nifanyizia mabaya.
Kweli?
Ni mwanamke mmoja mwenyewe ananipenda sana na mimi nishampenda, nishamkabidhi moyo wangu. Nishamkabidhi moyo wangu ule mwanamke.
Eh?
Mwenye un jour si kama maisha inaenda sawa, nitakuwa naye pamoja.
Nitakuuliza. Ile fetu bweni nilimkuta pale, bon, fio kujishimisha, fio wa sawa. Hawezi kuwa vile. Kila kwambia alikuwa ndio. Sababu sana.
Oh, nini sasa yenye kwanza par exemple nini yenye wapasha ni prouver no pour que ni comprendre kusaidikie ile maneno.
Donc ya kuprouver pale ni unicomprendre tu bien nakwambia. Basi mimi siwezi kuambia mensonge, nakwambia ndio réalité. Chéri wako mwana anaonyesha kufoto. Basi mimi ni wa mtu, sio mtu. Sasa mimi namwona tu kufoto là, je me souviens. Voilà cette fille. Ndio mwisho. Donc kama unapuuza, bon, kabla kuangalia, shiko tena yangu kule, mimi nishakuonyesha kiole fille haiko mzuri kwako. Ile fille iko fille mwa mwenye iko na bwana mwingine. Mimi peke nifanye nishuhudie. Ndio ile réalité iko pale.
Bo, selo wewe sasa unapenda kunishauria nini kuhusu?
Ushauri?
Juu mimi nishampenda, kwa niseme kweli mwenzio nishampenda.
Aba conseil yake mtu kama ashakupenda ndio fichwa na limba vile. Bon, eh, tena nikwambie je pale utanisikia juu ushapenda. Mimi si hiyo nenda kwambia pale mimi de mapari faut achane naye. Tafuta mwingine fille.
Ah, ah, ah. Pale ndo naharibisha vitu.
Eh, pale magumu yako simo.
Paske kuachana na ule mwanamke haiwezekani.
Eh, achana naye.
Haiwezekani.
Sawa. Mungu yuko atuone. Takulizaka.
Nilishampenda.
Fille ndo antilia confiance.
Ah, huyo wanawake.
Dalumia bon. Nipita kuangalia hapa nataka kujia yangu.
Ah, nashukuru sana rafiki yangu.
Okay.
Nashukuru kwa kuniona na tutakuwa pamoja.
Tunaonana.
Kwa siku moja utamuona tu ule, utaonana na ule dada atakuonekanisha naye.
Itakuwa muhimu sana.
Nishampenda sana. Ndio.
Okay.
Nitakuita kwa siku moja unaonana naye.
Okay.
Merci.
Niende kuuliza Basama hapo iko nilikuwa wapi?
Nenda kwa dada yangu.
Shibone bien mashiku.
Na nini?
Pole pole, shikone bien tangu tutoke ile siku ile. Nyama stango nichape kubare pale. Awekale chini. Mimi kuna toka toka mbio huko nini?
Hakuna kitu, nisikia tu nausée kidogo ngendo tapika.
Wasikia nausée akwenda utapika. Ake ulikula vitu venye abikuivya sawa no?
Nikula mboga buchungu. Bisikia hata sawa.
Ah, ishiku nikasanisha na wewe boga sana. Paske tulianza kukutana depuis zamani watapika hata siku moja. Leo ndio nakweki unatapika. Sione sawa, nisha sio kusema vile sione sawa. Bafie hii masiku wa mtu akaenda utapika ni suspect sana. Sema bashi. Ha?
Chunga tu nitakwambia ukweli.
Utaniambia ukweli tena unasema ulikuwa na mboga chungu.
Nitakwambia tu ukweli.
Rudi kuliko. Ongea wasa kweli. Ukweli gani ile? Bantu kufukuza kwenu juu yangu.
Hapana.
Unajua nini bashi?
Nakuwa
Unakuwa na nini?
Nakuwa na mimba rafiki yako Moize.
Eh? Mimba rafiki yangu Moize. Mimba rafiki yangu Moize aye. Maana mimi mnapenda naka.
Tukapenda naka.
Simama kwa, simama kwa. Sasa si aba twantenda kule kule kuba Moize. Utaniambia ukweli. Paske tutaenda kule kule kuba Moize. Ningoja na ningoja. Halo. Unasema unakuwa na mimba?
Ai, habari ya nyumbani?
Ah, nyumbani huo kwa bien.
Sasa wagawea uko nitembelea tena hivi. Njoo kunikatala tu hivi.
Nilishikia mwili mbaya ndio maana kwa niona nikakushia.